Zikiwa zimesalia siku mbili pekee kuweza kufungwa dirisha la usajili ama tatu hivi kama itaelekea mpaka tarehe 16 kama ilivyofunguliwa pale Disemba 16. Hii ni Januari na mwisho siku tunatazamia siku mbili mbele ama tatu, dirisha hilo linaenda kufungwa rasmi. Hakujawa na mbwembwe nyingi sana kwa siku zote zilizopita. Hakuna usajili wa vitisho sana uliofanyika ama usajili tishio uliofanyika kwenye dirisha hili dogo, na hivyo ukiashiria kwamba siku hizi mbili ama tatu huenda ikawa ni za moto sana, isiwe siku rahisi hata kidogo, kwa maana ya pande zote mbili. Nimepokea ripoti kwa upande wa Simba na hata Yanga ambao wameshafanya sajili za wachezaji wapatao wawili, mmoja akitambulishwa akisajiliwa muda mrefu akija kutambulishwa kwenye dirisha hili, namzungumzia Antibiotic Saido Ntibazonkiza, lakini pia namzungumzia mchezaji Dickson Job kutokea Mtibwa, moja kati ya masentafu ambao ni hatari zaidi kwa maana kwenye eneo la ni center back, namzungumzia ni mlinzi wa eneo la katikati akija kushirikiana na kina Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, kumradhi, sio Central. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaangalia upande wa Simba ambao wametangaza mchezaji mmoja pekee, Tadeo Lwanga, ambaye tena amekuja kuziba pengo la Gerson Fraga Vieira Brazil, lakini hakujawa na tishio kubwa kama ambavyo wakati dirisha linafunguliwa kulikuwa kuna majina mengi sana yanayotajwa. Kumbukwe Simba wanashiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika na wapo kwenye hatua ya makundi ambao tayari wameshakwisha kuwafahamu wapinzani wao ni Al Ahly kutokea pale National Al Misri, lakini pia nazungumzia AS Vita kutoka DR Congo, ambako kwa kiasi kikubwa pia anatoka El Merreikh kutoka Sudan. Utaona hao ni miongoni mwa wapinzani ambao Simba anakutana nao, si wageni, Simba wanawafahamu na wameshacheza nao hata kwenye makundi tena katika msimu wa 18 na 19. No doubt ni timu kubwa. Timu kama Al Ahly ni mabingwa mara kadhaa wa klabu bingwa barani Afrika wa kombe hilo, na hivyo wanakutana na miamba hawa ambao kwa kiasi kikubwa tutakuwa tunaweza kujuzana kwamba hawa ni miongoni mwa miamba kwenye hili kundi. Kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na hawa miamba, lakini Simba ambacho anataka kukifanya, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipendekeza kwamba wasajili, lakini zimesalia siku mbili ama tatu hivi kuweza kufungwa kwa dirisha la usajili. Ni kipi ambacho kinatazamiwa? Wanaeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapatao wawili ambao watakwenda kusajiliwa na ambao watakuja kuwa sehemu ya kikosi hicho. Wako wachezaji ambao wako kwa majaribio kwa upande wa Simba na wamecheza michuano ya Mapinduzi mwanzo mwisho, akiwemo Agele Kolibali, yuko Ian, lakini pia yuko Kevin Moyo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao nimepata fursa ya kuweza kuona takriban watatu, licha ya kwamba Seleman Matola kwa taarifa za awali ni kwamba hajaelewa ama hajakubaliana na uwezo wao kwa hicho kipimo na haya majaribio ambayo wameweza kuyapata kwenye michuano hii ya Mapinduzi, na hakuna wakati mwingine tena wa trial zaidi ya huu. Siku tatu zilizobakia hizi zitatumikaje? Ni siku tatu za moto sana, ukizingatia Simba wanahitaji zaidi kwa kweli kuweza kuwa na msaada huo wa wachezaji, kwa maana katika maeneo tofauti kuweza kuongeza watu ambao ni uhakika zaidi, hasa wachezaji ambao ni wa matokeo, ambao wanakuja kuwa na ni waamuzi katika matokeo na kuweza kuamua michezo kwa ama michuano ama matokeo kwa wakati mwingine. Ni moja ya vitu ambavyo vinabidi kuweza kutazamwa na kuweza kuona wakati mwingine. Champions League ni moja ya vitu ambavyo vinatazamwa zaidi katika yale ambayo yanatazamiwa zaidi. Barwani Muhuza ni miongoni mwa wachambuzi nguli na wanamichezo nguli pia kutoka hapa nchini Tanzania, akitumika kwenye kituo cha Azam pamoja na UFM. Alikuwa na mtazamo wake kuhusiana na makundi haya, na moja ya kundi ambalo nimependa namna alivyolizungumzia ni kuhusiana na namna alivyoizungumzia El Merreikh wakati wanakutana na Simba, moja wapo pia kati ya timu za soka mkongwe ama ni kongwe barani Afrika, ni miamba wa Sudan Al Merreikh ambao wamepangwa kundi moja ama kundi A na Simba ya Tanzania. Ni muhtasari tu ameotupa hapa kuhusiana na kundi hilo, na mwisho wa siku utamsikiliza moja kwa moja na kuweza kujua tathmini hiyo wakati anazungumzia Al Merreikh pekee. Siku nyingine tutakuja wakati anazungumzia AS Vita DR Congo.
Habari leo na kujulisha kuhusu miamba ya soka ya Sudan. Hawa ni Al Merrikh Ambayo wengi tumeizoea kwa kuitamka kama El Merreikh ya huko, ambayo imepangwa kundi moja na Simba kwenye kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikueleze tu kwamba hii ni mojawapo kati ya vilabu vikubwa vya zamani barani Afrika, ikiwa imeanzishwa mwaka 1908 na ilianzishwa na kundi la wanafunzi waliokuwa wanasoma katika chuo cha kumbukumbu ya Gordon pale wilayani Masalma. Na hata timu yao wenyewe mwanzoni, timu hii iliitwa jina la Masalma Sporting Club, lakini kufikia Novemba mwaka 1927 ikabadilishwa jina. Wanafunzi wale wakaibadilisha baada ya kujiunga kwa pamoja na baadhi ya wafanyabiashara na watu wazima wengine, wakaibadilisha jina na kuipa jina lenye mvuto na nguvu kubwa, wakiita Al Merrikh Sporting Club, wakimaanisha hiyo timu Al Merrikh, wakimaanisha kwamba ni sayari ya Mars, ndio tafsiri ya jina la timu hii. Na kwa hivyo wameendelea hapo kwa namna hiyo na wamejenga uwezo mkubwa. Tunapozungumza sasa hivi Al Merrikh ni timu kubwa sio tu pale Sudan, lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na nchi za Kiarabu ambako kuna mashindano ya UEFA na haya ya CECAFA. Kote huko wamekuwa wakishiriki vizuri. Kwa mashindano ya CECAFA timu hii imekuwa ikishiriki, lakini mafanikio yake kwa kiasi kikubwa ni kushinda ubingwa tu mara tatu, mwaka 1986 wakachukua tena 94 na mwaka 2014, japokuwa wameshiriki mara nyingi. Hata hivyo kule UEFA hawajawa na mafanikio yoyote ya maana sana. Katika mafanikio kwa ujumla barani Afrika, Al Merrikh ni timu yenye mafanikio makubwa zaidi kulinganisha na Simba, japokuwa kwa miaka mitatu iliyopita Simba na mafanikio makubwa zaidi kuliko wao, kwani Simba waliweza kucheza ligi ya mabingwa na wao ndani ya miaka mitatu minne iliyopita hawajakuwa na mafanikio yoyote, ukiachilia mwaka 2015 ambapo walifanikiwa kucheza nusu fainali na waliondoshwa katika hatua hiyo na USM Alger ya Algeria. Na mbali ya hapo walicheza nusu fainali mwaka 2012 ambayo ilikuwa ni record kwa nchi ya Sudan, kwani iliingiza timu zake zote mbili ambazo ni watani wa jadi kama ilivyo Simba na Yanga hapa kwetu. Basi kule Sudan wao Al Merrikh wanachuana vikali sana na ndugu zao jirani zao ambao wanatofautiana mtaa mmoja tu kuikuta klabu moja baada ya nyingine. Hao ni Al Hilal ya huko, hao ni miamba pia ya soka barani Afrika, ambayo wao wote kwa pamoja timu hizi mbili zilicheza nusu fainali mwaka huo na waliondoshwa na Al Merrikh, waliondoshwa kwenye mashindano na AC Leopard ya Jamhuri ya Kongo ambayo ilikuwa ikifundishwa wakati huo na Joseph Mario Somog ambaye baadaye alikuja kuwa kocha wa Azam FC na Simba ambaye aliipa ubingwa hapa Tanzania. Hii ni timu yenye msuli mkubwa wa kipesa, msuli mkubwa kwelikweli. Nikukumbushe kwamba mwaka 2010-11 walimchukua goalkeeper mahiri wa Al Ahly ya Misri na timu ya taifa ya Misri, huyo ni Essam El Hadary ambaye alicheza nao na wakimlipa shilingi za Kitanzania milioni 120 kwa wakati huo mwaka 2011. Mbali yake pia walikuwa na mchezaji mwingine Jonas Sakuwaha, huyu ni Mzambia, walikuwa wakimlipa pesa nyingi sana. Hii ni moja wapo kati ya timu ambazo zinalipa mishahara mikubwa sana wachezaji wake, akiwamo mchezaji aliyeweka rekodi kubwa ya kufunga magoli 200, huyu ni Faisal Agabsilo ambaye hapa Tanzania pia alikuja mwaka 2011. Wakati huo wakicheza mchezo wa mwisho wamecheza na Simba na wakafungwa kwa mikwaju ya penalty nusu finali ya kombe la Kagame ambayo Simba alishinda mikwaju ya penalty 7-6 jumla, goalkeeper akiwa Juma Kaseja na wakati huo akina Patrick Mafisango wakicheza upande wa Simba. Ni kuelezee kuhusiana na timu hii, inavaa jezi ya nyekundu ikiwa nyumbani, jezi ya njano ikiwa ugenini, na wamejenga uwanja wao ambao umejengwa katika eneo la Omdurman huko huko ambako ndio viwanja vingi vya michezo vilipo. Na uwanja huu ama eneo hilo la kujenga uwanja lilitolewa na mmojawapo kati ya marais wa zamani wa klabu hiyo, huyu ni Abdulrahman Shakur ambaye alitoa eneo la uwanja, lakini uwanja wenyewe si wake na wala hamiliki chochote. Baada ya hapo alitoa eneo la uwanja na timu ikajenga uwanja, nao uwanja unaitwa Al Merrikh Stadium. Unaweza kubeba watu kiasi 43,000 mpaka 45, lakini kwa miaka ya karibuni umekuwa haupati watazamaji wengi kiasi kwamba wanafanya mchakato wa kufanya research, kwa nini watu wameacha kwenda viwanjani Sudan, ikiwa ni wakati ambapo timu inaendelea kufanya vizuri hapa na pale. Nielezee tu kwamba timu hii ina mafanikio. Mwaka 1989 walichukua ubingwa wa Afrika wa kombe la washindi, wakati huo kabla halijachanganywa pamoja lenyewe na kombe la CAF na kuundwa CAF Confederation Cup hii ya sasa ambayo Namungo inashiriki.
Walichukua ubingwa ule kwa kuifunga Bendel United ya Nigeria wakati ule ikiwa inafanya vizuri sana. Mashindano ya UEFA ya kule nchi za Kiarabu hawajawahi kufanya chochote kikubwa zaidi ya kucheza nusu fainali tu mara moja na wakawa wameishia hapo. Nieleze kwamba Al Merrikh ama El Merreikh ya Sudan wana mchanganyiko wa wachezaji mara kadhaa, wachezaji wengi lakini wa kigeni, wengine kutoka Cameroon wapi, lakini kwa sasa wana mchezaji mmoja tu wa kigeni akiitwa Wendy Bamba Bangala ambaye ni mchezaji kutoka Burkina Faso, lakini wakiwa kwenye mchakato mwingine wa kuchukua mchezaji kutoka Ghana na Nigeria ili waongezee nguvu katika dirisha hili la usajili unaelekea mwishoni kabisa wakati huu wa kujiandaa na mashindano ya group stage ya Africa Cup. Na ni kueleze tu kwamba umri wa wachezaji wao karibu wote ni miaka kati ya 27 kwa wastani wa ujumla miaka 27.1, kiasi kwamba timu yao ni kama inataka kufanana na timu ya AS Vita ambayo wachezaji wengi ni wale wa vijana kabisa mahiri kwa ajili ya kutandaza kabumbu. Timu imara, timu nzuri, wakiwa na kocha wao ambaye ni Didier Gomes Da Rosa. Huyu ni Mfaransa ambaye amefundisha kwenye vilabu kadhaa hapa barani Afrika, kwa hivyo ana uzoefu. Amefundisha Algeria, CS Constantine huko, lakini pia amefundisha Rayon Sport ya Rwanda, akafundisha Coton Sport de Garoua ya Cameroon, Kofi ya Ethiopia, lakini alimalizia kabla ya kuingia Al Merrikh alikuwa kocha wa Al Ismaili ya kule Ismailia Misri. Ni kocha ambaye filosofi yake ni ya kucheza mchezo wa kushambulia kwa kasi, lakini bado timu yao imeshindwa kufanya lolote la maana sana katika kipindi cha hivi karibuni. Kocha ambaye hajakaa muda mrefu kwenye timu yoyote ile, angalau Rayon Sport ya Rwanda alikaa mwaka mmoja na miezi 8. Baada ya hapo hajakaa sana mahala popote. Hata hapo amejiunga mwaka 2020 tu, kwa hivyo huenda hatuna hakika atakaa sana ama itakuwa namna gani. Hii ndio Al Merrikh ya Sudan ambayo nimekuchambulia angalau kidogo tu uifahamu ni timu ya namna gani ambayo kwa wachezaji wa timu ya Simba wanaifahamu vizuri, akiwemo Serge Wawa Pascal ambaye amecheza timu hiyo mara mbili. Wakati wao walimnunua kutoka ASEC Mimosas ya kule kwao Ivory Coast na wakamuuza Azam ya Tanzania hapa, akarudi tena kule El Merreikh ya Sudan na baadaye amekuja kujiunga na Simba. Amecheza El Merreikh mara mbili, alipotoka Azam akaenda na alipotoka kule tena wakati amekuja Azam alirudi tena kule El Merreikh. Kwa hiyo sasa hivi Wawa anaweza kuwa anaifahamu vizuri timu hiyo na pengine inaweza kuwa nafasi ya kuwajulisha wenzie baadhi ya mambo ya kufuatilia kwenye klabu hii, japokuwa ameondoka muda mrefu na timu imeendelea kuwa ya kawaida hivi. Bado kufikia sasa viwango vyao vya soka kati ya Simba na El Merreikh, CAF imewarank Simba juu ya El Merreikh kwa sababu Simba iko juu yake, na hata kwenye group iliyopangwa, group lao la kwanza, El Merreikh ilianza kuwekwa kwenye timu ya 4 chini, Simba ikiwa kwenye poti ya 3, na hivyo kuashiria kwamba ipo kwenye daraja la juu kuliko ilipo pale El Merreikh. Kwa hiyo bila shaka tu ni swala la kusubiri na kuona, lakini itakuwa mmojawapo kati ya mechi ngumu, timu hizi mbili zikiangaliwa kama ndio dhaifu kulinganisha na wale miamba wawili wa AS Vita na Ahli ya Misri.